Hatua sana sana kiuchumi. Takwimu zinaonyesha katika kipindi cha miaka 4 hii uchumi umetoka kwa asilimia 4 sasa uko kwenye asilimia 6, unakuwa kila siku. Sisi ambao tunasimamia masuala ya ulinzi na amani tunajua nchi hii ilivyokuwa na fursa nyingi. Majuzi, kwa wale ambao wametoka Tandale, tulifanya operation ndogo sana maeneo ya Tandale pale ya kutafuta wahamiaji haramu wameingia hapa isivyo kufuata taratibu za kisheria. Tandale tu peke yake kama kata tulikamata vijana wa kutoka Malawi na Msumbiji 80 maeneo haya. Tulipouliza mnafanya nini, wanasema tunafuata, kwa kweli Tanzania kuna utulivu, hakuna ubaguzi, unaenda kwa Muislamu unakula, unaenda kwa Mkristo unakula. Yaani tunashangaa hapa wenzetu, yani mbona mnaishi namna hii? Lakini tunafuata hapa tunaona kuna kazi nyingi zipo. Kazi gani? Wanasema kazi za ndani hizi za kufyatua matofali, za ujenzi, za kufanya biashara hapa na pale, ndio kazi walikuwa wanazifanya. Lakini vijana wetu wanaona kama kuna fursa hiyo? Wanaona hiyo? Hawaoni. Ni kutaka kuingia kwenye ulevi, madawa ya kulevya, wizi na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini serikali hii ya Dr. Samia, serikali hii ya Tanzania hii imeendelea kujipambanua mno. Wewe nenda nchi zingine, nenda Kameruni, nenda Ghana, nenda hizi nchi zingine hizi, alafu urudi hapa Tanzania uone barabara zilivyo, fananisha na barabara zingine, ona elimu ilivyo, fananisha na elimu ya Tanzania, ona huduma za afya, alafu urudi hapa kwetu uone jinsi ilivyo. Tujivunie nchi yetu ndugu zangu wazee, tujivunie nchi yetu ya Tanzania na tuendelee kuipenda sana Tanzania hii, kwa sababu kwanza hatuna nchi nyingine, lakini bado serikali yetu inaendelea kufanya vizuri sana, kuleta maendeleo, kuimarisha ustawi, kuimarisha umoja wa sisi wa Tanzania. Tanzania yetu. Kwa hiyo leo hii tunapomkumbuka baba wa taifa ambaye imeelezwa hapa vizuri juu ya jitihada mbalimbali ya kuleta uhuru wa Tanzania, lakini na kuleta uhuru kwa manchi mengine, tuendelee kuilinda amani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Tuendelee. Tuendelee. Na kama hapa ambavyo wenzangu wamezungumza hapa, kesho kutwa tuna uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi wa 10. Mimi niwaombe sana wazee wa wilaya ya Kinondoni, twendeni tujitokeze kwa wingi, kwa wingi, saa 1 asubuhi tuwe kwenye mistari, tukapige kura, tuchague viongozi bora, viongozi ambao wataendelea kuimarisha amani ya nchi yetu hii, ambao wataendelea kufanya uchumi wa Tanzania ukue na maendeleo na ustawi wetu, lakini wataendelea kutufanya sisi wa Tanzania tuendelee kuwa kitu kimoja. Wale watu wanaosema oh, tunataka kuteteresha hii, mmemsikiliza hapa kamanda hapa. Kama kuna kipindi ambacho tuko imara kwa ajili ya kuhakikisha wana Kinondoni wako salama, wao na mali zao, ni kipindi hiki. Ni kipindi hiki. Kwetu hakikishie kabisa kabisa uchaguzi huu utapita salama. Hakutakuwa na vurugu ya aina yoyote. Hakutakuwa na mtu wa kutuvuruga hata kuwepo. Na wakithubutu, kwa kweli tutachukua hatua kali za kisheria kabisa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaomba sana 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 wazee wangu ambao najua wengi mmeshiriki kwenye chaguzi nyingi, kuanzia kile za chama kimoja mpaka tulipoingia uchaguzi wa vyama vingi. Niwaombe sana tarehe 29 tujitokeze kwa wingi, tukachague viongozi bora ili tuendelee sisi Tanzania ikiwa kitu kimoja, ikiwa nchi moja yenye amani na utulivu. Tukachague Tanzania ambayo viongozi wake wataendelea kutuletea maendeleo kwenye elimu, kwenye Afya na huduma nyingine mbalimbali kama ambavyo tumeona serikali yetu hii hasa hii awamu ya sita imeendelea kujinasibu vilivyo kabisa kuhakikisha huduma za jamii, uchumi na maendeleo kwa ujumla wake yanapatikana. Tanzania yetu, amani kwanza. Tanzania yetu, amani kwanza. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, na kesho kutwa tarehe 21 kutakuwa na mkutano hapa maeneo ya Biafra hapo Leaders, hapa viwanja vya Leaders. Dr. Samia kipenzi chetu atakuja hapo viwanja vya Leaders. Alifanya mkutano pale viwanja vya Tanganyika Packers. Sasa hivi anakuja mkutano huu atafanyia hapa viwanja vya Leaders. Mimi nitumie nafasi hii ili twende tukachague viongozi vizuri tarehe 29. Tuendelee kufuatilia mikutano hii ya kampeni ya wagombea mbalimbali wa udiwani, wa ubunge na rais. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaomba na kuwasisitiza na kuwapa taarifa kwamba kutakuwa na mikutano hii inaendelea, basi na yenyewe twende tukasikilize sera, tukasikilize mipango mbalimbali kwenye mikutano hii, ili tunapoenda kwenye uchaguzi tukiwa tunajua ni kiongozi gani tunaenda kumchagua ambayo kweli atabeba maono ya Tanzania, atabeba mipango yetu, wapi anatupeleka huyu kiongozi. Tanzania oye! Kinondoni oye! Kwa hiyo nitumie nafasi hii nirudie tena kuwashukuru sana nyote kwa kutenga muda wenu, kuacha shughuli mbalimbali na kuja hapa siku ya leo. Na mimi ni ahidi hiyo meza, si tu kwamba tutafanya dua kabla ya tarehe 29. Naona kuna haja, nimesikiliza pale dadangu, mama yangu pale Ziada amesema huu ni mtoko huu. Tena mtoko mzuri huu. Jamani, mtoko sio mtoko wazee wangu. Mtoko sio mtoko. Wangapi wanataka tuwe na mtoko tena kama huu hata baada ya uchaguzi? Wazee oye! Mtoko oye! Basi tuwapigie makofi mengi sana waandaaji wa huu mtoko wa leo. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, angalau kwa mwaka tuwe na mitoko kama hii miwili kwa ajili ya wazee. Na kwenye mitoko hiyo tutaenda tutazungumza pengine na nyinyi ili nijifunze vizuri. Tutaitengeneza kidogo kwa aina yake. Tuwe angalau na michezo michezo hivi. Tunasema pengine tufukuze kuku, pengine tukimbie kidogo, pengine turukeruke kidogo. Alafu baada ya hapo tunazungumza kidogo, tunakumbushana mawili matatu na tunaendelea. Wangapi wako tayari hiyo mitoko ya namna hiyo? Wote kabisa. Basi hilo pia niombe liongezewe kwenye azimio pale, na mimi nitalibeba hilo pia kwamba tuwe na mitoko ya namna hiyo mingi kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo nihitimishe kwa kuwaomba sana, kwa kuwasisitiza na kuwahamasisha wazee wangu, tarehe 29 twendeni mapema tukashiriki kuchagua viongozi, tukapige kura ya kuchagua rais, ya kuchagua mbunge, ya kuchagua diwani. Wangapi wako tayari kwenda kushiriki uchaguzi tarehe 29? Tuonyeshe mikono juu. Nyosha mikono juu vizuri, nyosha mikono juu vizuri, nyosha mikono vizuri vizuri. Tanzania oye!
Wazee! Wazee! Marehemu Nyerere amesema wazee ni hazina ya taifa. Kwa hiyo anaposema wazee,
Na kwa kweli wazee ni hazina ya taifa. Kwa sababu gani? Wazee, yani kumbukizi hii mimi nikitaka kuielewa vizuri lazima nipitie kwenye vitabu. Nipitie kwenye vitabu, lakini hawa wameishi nayo. Kuna watu wamekuwepo kabla hatujapata uhuru. Yeye kuielezea historia ya Tanzania ni vizuri. Kwa hiyo niombe pia wazee, mtulee vizuri vijana wenu, Tuelekeze na muendelee kutusimamia vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania yetu. Basi mimi nawashukuru na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niseme kongamano limefungwa rasmi.
Asante, asante sana sana sana. Makofi mengi kwa DC wetu. Tuna imani na Mtambule, oya, oya, oya. Tuna imani na Mtambule we. Mtambule kweli kweli, Mtambule kweli kweli, Tanzania yetu. Haya, tukae tumalize mkutano wetu.
Kabla hatujasahau, jana kuna mtu mmoja akanikumbusha, akaniambia enzi ile akina Mzee Londa walikuwa wanasema Kinondoni ndio Dar es Salaam, na akasema Dar es Salaam ndio Tanzania. Kwa hiyo leo hili tunalofanya hapa katika wilaya ya Kinondoni ndio tunazindua mlango huu katika Tanzania nzima. Kinondoni hoye! Kinondoni hoye! Kinondoni hoye! Mama Samia hoye!
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mzee bado ana nguvu, si mnamwona?